Hili ndio jambo ambalo sisi mashabiki wa Tanasha Donna lakini pia mashabiki wa Diamond Platnumz tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana siku moja iweze katokea na tuweze tukaona. Kuna kipindi kuna hali fulani ilitokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, tukahisi kwamba huenda wawili hawa hata siku moja hawawezi kuweka mambo sawa, kwa sababu ukiona Tanasha Donna alikuwa amesha move on na akapata mtu mwingine anaitwa Omah Lay, ni msanii wa Nigeria, na ilisemekana wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Hivyo tukahisi kwamba Tanasha pamoja na Diamond Platnumz kurudiana itachukua muda sana, hawawezi kabisa kurudiana. Lakini pia kwa upande wa pili kulikuwa kuna Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kaanza mahusiano ya kimapenzi. Basi kuanzia hapo tukahisi kwamba it's over na haiji kutokea kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wakakaa sawa na wakaweza kurudiana. Lakini taarifa ambazo nakuletea leo ni taarifa njema kabisa, taarifa ambazo zinaonyesha kwamba kuna ishara yoyote ambayo Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wanaweza kurudiana muda wowote. Hivi tunavyoongea huenda tayari wakawa wamerudiana. Kuanzia jana kuna video mbalimbali ambazo tumeziona Tanasha Donna akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, anaongea vizuri na familia, na ni jambo ambalo tulikuwa tunatamania kuanzia siku zote Diamond pamoja na Tanasha waweke mambo sawa. Sasa kuna video ambayo Tanasha ameonekana chumbani kwa Diamond Platnumz, kama ambavyo naona alikuwa anajisnap akiwa chumbani kwa Diamond Platnumz. Ni mwanadada ambaye amependeza, na hii video ameposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa kama Tanasha ana uwezo wa kuingia hadi chumbani kwa Diamond Platnumz, basi ujue kabisa kwamba hili jambo linaelekea kuzuri, kwamba Diamond na Tanasha Donna kurudiana itakuwa ni jambo la sekunde moja tu, na huenda tayari wamerudiana ili waweze kulea mtoto wao. Watu wengi wanamshauri sana kwamba Diamond Platnumz, kama umeamua kurudi kwa Tanasha, basi utakuwa umetumia akili nzuri sana, kwa sababu Tanasha na mtoto wako mmoja tu, na huyo ni mtoto wako, na imagine jinsi ambavyo mtoto huyo amefanana sana na Diamond Platnumz. Hii inaashiria kipindi kile ambacho Diamond na Tanasha wapo katika mahusiano ya kimapenzi, Tanasha alikuwa ni mwaminifu sana, ndio maana ametoa chombo kama Diamond Platnumz. Hivyo watu wengi wanamshauri Diamond Platnumz kwamba katika mistake ambayo itabidi asifanye basi ni kumleta Tanasha Donna aweze kuendelea na maisha yake. Basi hivi wanamshauri kwamba Tanasha na Diamond Platnumz warudiane na waweze kuendeleza ile familia ambayo walianzisha. Watu wengi wanatamani siku moja Diamond na Tanasha waweze wakapata mtoto wa kike na vitu kama hivyo, wazae hata watoto watano wanne, hiyo itapendeza zaidi. Hilo ndio jambo ambalo mashabiki pamoja na watu mbalimbali wa karibu na Tanasha wanamuishi sana na wanawishi sana Diamond na Tanasha waweze kurudiana na kuendeleza maisha yao kama kawaida. Hili jambo kwa upande wangu nimefurahia sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa nimeanza kuvigundua kutoka kwa Tanasha Donna kipindi kile cha mwezi wa 12, mwezi wa kwanza mwaka huu hadi mwezi wa pili. Ulikuwa ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Tanasha Donna, kuna vitu utagundua, na utagundua kwamba ni mtu ambaye anapitia msongo wa mawazo, ni mtu ambaye anapitia stress nyingi sana. Hii yote ni kutokana na kutokuwa karibu na msanii Diamond Platnumz, lakini this time utaona furaha yake imeanza kurudi, hata ngozi yake pia imeanza kuleta nuru. Hii yote ni kwa sababu ya furaha ambayo anaipokea kutoka kwa Diamond Platnumz. Watu wengi wanasema kwamba haya ndio maisha ambayo Tanasha Donna ilibidi aishi, kwa sababu Tanasha kama ambavyo unajua amelelewa kizungu sana, ni mtu ambaye hapendi kuumizwa. Sasa hivi ni mtu ambaye anaonekana anafarijika, ni mtu ambaye anaonekana ana faraja. Hilo ndio jambo ambalo sisi kama mashabiki wa Tanasha Donna tulikuwa tunatamani sana kuona Tanasha Donna anaishi maisha kama haya. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia furaha yako na matumaini yako ni yapi kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kuwa karibu kabisa na Tanasha Donna, kwa sababu si chumbani tu kwa Diamond Platnumz. Kuna video nyingine hapa ambayo inamuonesha Tanasha amekaa kwenye hili kochi na Diamond Platnumz amekaa kwenye lile kochi, wametulia kabisa, wanaangalia TV na inaashiria kabisa mambo yao yako shwari. Hili jambo tulikuwa tunatamani na hili jambo tulihisi kama ndoto, lakini sasa hivi ni jambo ambalo tunaongea, tumeliona na kuna video za ushahidi. Basi sisi tuna furaha. Asante sana, nikutakie siku njema. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Baada ya hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu za hapa na pale.